Ndugu wananchi, aliyesimama hapa ni mkuu wa mkoa ambaye anahusika moja kwa moja na mambo ya usalama wa wananchi na mali zao. Niwaombe sana kwa heshima kubwa, mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Mwaka wa uchaguzi, watu wengi wanapenda kuleta chokochoko mbalimbali. Niombe sana tusiwe sehemu ya uvunjifu wa amani ndani ya mkoa huu. Kila mwananchi atizame taifa limetoka wapi, liko wapi na linakwenda wapi. Asiwepo mtu yoyote wa chama chochote akaenda kushiriki uvunjifu wa amani ndani ya mkoa wetu. Tulinde na tutunze amani ya mkoa huu, kwa sababu tukiruhusu vurugu ya aina yoyote tunarudisha maendeleo nyuma. Sasa nina jambo nataka niliseme, mnaniruhusu au niliache? Wangapi mnasema niseme? Kwa hiyo wote mmesema niseme. Mwaka huu kuna watu wameamua kwa makusudi kabisa kutaka kuleta vurugu. Mimi niombe niseme, waambieni watoto wenu, ndugu zenu, wana wajibu mkubwa wa kulinda nini? Amani. Kuna watu wanawahamasisha watu waende kwenye maandamano, naamini mnawajua. Kuna watu wanawaambia watu msishiriki uchaguzi, naamini mnawajua. Kuna watu wanawaambia watu mpambane na serikali, naamini mnawajua. Sasa tuulizane hapa, kuna mtu anaweza kupambana na serikali? Kazi ya serikali ni kulinda raia wake na mali zao. Lakini anayekutuma ukafanye vurugu, madhara yakitokea, huwezi yeye, mke wake, mtoto wake, wala familia yake ikipata madhara hayo. Waambieni watoto wenu waache kutumika vibaya na wanasiasa. Mtu akikwambia ukaandamane, wewe nenda kaandamane kulima shamba nyumbani kwako. Akikwambia andamana, kaandamane kumpenda mkeo zaidi, ina afya. Mtu akikwambia andamane, andamana kumtafuta Mungu, hata ukifa uende mbinguni. Usiandamane kwenda kuchochea vurugu ukaumizwa, na ukienda hospitali hutamwona akikuletea uji, hataleta ugali, hataleta dawa, ila utamuona ameitisha vyombo vya habari na atasema tumepigwa sana na hana nundu hata moja. Akili ya kuambiwa changanya na ya kwako. Dr. Samia oye! Nyenyekevu, mchapakazi, mwadilifu, madhubuti na mpole, mcha Mungu, anayechukia ufisadi. Cha kutumaini sina ila kwake Yesu. Damu.